Vipi?
Namshukuru Mungu sijambo.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa.
Bwana, alama tatu, magoli matatu, clean sheet na mmekaa kileleni.
Sio alama tatu. Sema Yanga anakwenda kuchukua ubingwa wake.
Mbona mapema?
Nakwambiaje, Yanga anakwenda kuchukua ubingwa wake.
Mechi sita bado.
Huyu kocha ndo anaenda kufukuzwa kesho.
Kocha yupi?
Kocha huyo wa Singida Big Star.
Wa Singida.
Tayari huyo, kama ulikuwa huna habari. Kila anayekutana na Yanga kocha atafukuzwa. Kwa Yanga hii inakwenda kuchukua ubingwa wake, nimekuambia kila timu itafungwa zaidi ya goli 3 kwenda mbele.
Kwa nini?
Hata wao wanatuambia sisi tupoteze, sisi hatupotezi.
Mbona kwa Simba
Ninachokwambia sisi hatupotezi bwana. Sawa?
bado mna mechi ngumu lakini
Kwanza mimi nawashangaa, unajua hawa sasa hivi wanachotambia Chama. Unaona eh? Na Chama sisi alishatutapeli, nikwambieni sasa nyinyi hamjui.
kutapeli nini?
Chama alishakuja Yanga akachukua bilioni 868 sijui huko.
Kwa ajili ya nini?
Alafu mpira kucheza, mara nimefiwa, mara hivi, mara hivi.
Kwa ajili ya usajili.
Hakucheza mwaka mzima kakaa pale bure tu.
Wanasema ye ana mapenzi na Simba.
Kumbe timu ilikuwa haipendi. Ndiyo alipoenda Simba na anajitumua sasa hivi kila siku mchezaji bora tu. Sasa mimi nasema hivi, kama mimi nakwenda kumshtaki kwa mjumbe arudishe fedha. Hey, mchezaji bora jamani, Okello. Chama wa nini?
Mechi tano mfululizo lakini.
Mimi nimemuona kwa mchezaji bora kila siku mpaka jana. Sasa nashangaa mbona Yanga hakucheza wakati Yanga tulimpa mkataba wa mahela mengi.
Na hicho ndo kinachowauma.
Ina maana tumetapeliwa.
Hicho ndo kinachowauma.
Inatuuma sana hiyo kitu hiyo. Sawa bwana. Yaani Chama kaa kama mtoto sasa hivi.
Kwa nini Yanga akuperform
Nashangaa Chama sasa anatamba, anakimbia kuliko hata mtoto mdogo. Yaani Chama anakimbia kuliko hata Dube au nani.
kuliko hata Okello?
Na nimemshangaa sana mimi. Yaani nimeshangaa sana. Lakini kumbe ulikuwa ule sio unasema ni ujanja gani alikuwa anautumia sijui. Haipendi Yanga. Sasa mahela umekusanya ya nini mkwenda kujenga gorofa huko Zambia?
Lakini pata nafasi ya kushauri, ukipata nafasi ya kushauri uongozi wa Young Africans, pengine unategemea wamrudishe Chama?
Hiyo ni dhambi. Jamani, dhambi zipo aina nyingi jamani nyie. Hawezi kuja kucheza huko, akija huko anazingua vile vile.
Kwa nini?
Hataki, sijui na matatizo gani sijui.
Ila nyinyi mnamtaka.
Eh? Tumeshapigwa mara mbili, tumepigwa na Okwi, tumepigwa na Chama.
Ila nyinyi mnamtaka.
Umeona bwana? Mchezaji mzuri wewe muone mwenyewe hata wewe.
Ah, ndio nakuuliza.
Mchezaji mzuri.
Wewe unamhitaji acheze kwenye klabu yenu.
Ah. Yaani inatuma kweli, yani kaja ukafanya filigisu filigisu, achezi, kakusanya hela, mara si unaumwa, mara mamangu mdogo kafa, si nani, mpaka mkataba unaisha, anakwenda Simba, sasa hivi kacharuka kila siku mchezaji bora yeye. Ila kidogo Okello anatufadhili sisi. Umemwona Okello?
Na wafariji.
Mpaka kipa Big Star kaonekana kwamba kuna namna gani vipi. Kumbe lile goli lile, ile faulo, hata kama angekuwa goalkeeper wa Barcelona, goalkeeper wa Man City Donnarumma, lile lilikuwa goli tu nakwambia mimi. Wamemuonea Metacha Mnata wa watu. Lile goli hawezi goalkeeper wowote duniani kudaka ule mpira ule. Ule mpira ulipigwa hauwezi kuonekana, na uone ukiuona ndani ya kavu. Sisi watazamaji tujaona tumeona ndani ya kavu, utakuja kwa kipa yule. Wamemuonea Mnata kwa kweli. Na ndio maana Mnata kasusa yani.
Amesusa.
Hey, Mnata nalia kasusa maskini ya Mungu. Wamemuonea. Haya aliyokuja kapigwa ngapi kama unakumbuka wewe?
Analia. Kapigwa mbili.
Kapigwa mbili. Nani mbovu kati ya yule na yule?
Hapa sogei.
Bora ningemwacha Mnata, labda ningekuwa ile goli moja, lakini amemtoa yule muingiza yule kapigwa mbili sasa. Nimekwambia kwa Yanga ile, makipa wataonekana wabovu, makocha wataonekana wabovu, watu wataonekana hawana akili, si mashabiki wataonekana hawafai, Simba wataombea tupoteze tupotezi, na mimi nakwambia hata Mungu yuko upande wetu. Kombe letu yuko upande wetu.
Mungu.
Mimi nakwambia mama yangu mzazi, mimi nakwambia kama mzee Kadege.
Kombe lenu. Tofauti ya alama mbili.
Mimi kama balozi wa Azam TV nakwambiaje? Kombe liko upande wetu. Kombe liko upande wetu.
Tuma salamu sasa kwa watani zako. Jumapili wanadumbukia.
Nasema hivi, wao ndio watapoteza mechi, sio sisi.
Wanacheza na Dodoma Jiji.
Wao ndio watapoteza mechi.
Yule aliyowafunga.
Wao ndio watapoteza mechi. Walimtuma Dodoma Jiji katuharibia sisi, katupunguzia pointi. Sasa tunachukua kombe kwa pointi hizo mbili. Lakini na wao kuna ujanja tumeshaugundua. Tunataka nao tuwasimamishe na wapoteze mechi moja ili tuchukue kombe hili kwa pointi 5. Na tunakuchukua makombe yote. La CRB tunachukua ili makombe yote tunarudisha nyumbani haya.
Nabeba.
Yote.
Kila la heri.
Haya, asante sana, asante.